Kwa watu wamekuwa wakidhurula kwenye madhabahu tofauti wakijua ndo ujanja. Anamwacha baba yake wa kiroti kwa sababu ni mchungaji hatabiri, anaenda kwa sababu alisema anaitwa nabii, anaenda kutafuta nabii, anadanganyika na andiko la kusema kwamba roho wa manabii utii manabii. Unajua nini maana ya andiko hilo wewe? Unafikiri inamaanisha hivyo kwamba kwa sababu wewe ni nabii unatakiwa mtii nabii? Hilo andiko linamaanisha roho wa nabii utii manabii. Anamaanisha nabii anaweza akaitiisha hata roho yake ifanye chochote anachokitaka. Wewe umekaa kwamba roho ya manabii utii manabii, manake kenge lazima akae na kenge mwenzake. Oh, mimi ni nabii sitaki nikae na mchungaji. Unajidanganya wewe. Baba yako ni baba yako, hata kama hana karama yoyote, hata kama hana kipawa chochote, ndiye baba ambaye Mungu amekupa. Kama vile ambavyo ni ngumu kubadilisha baba wa kimwili, na ndivyo hivyo hivyo ni ngumu kubadilisha baba wa kiroho. Ni ngumu. Ni vile tu kwa sababu una shetani ndo anakudanganya, lakini nataka nikwambie unapoteza muda.